بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Shawwal mwaka 1438, katika darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya, tulifikia mada al-mubtada wal-khabar, na moja kwa moja tutaingia katika al-amthila. Waandishi wakataja mifano ifuatayo: التفاحة حلوة، الصورة جميلة، الجري مفيد، القطار سريع، النظافة واجبة، الأرض مستديرة. البحث. الأمثلة السابقة كلها جمل. Ukitizama hii mifano tulianguliza yote ni sentence, jumal. وكل جملة منها مركبة من اسمين, na kila sentence jumla hizi tulizosoma zimejengewa na ismu mbili, majina mawili. والاسم الأول في كل جملة هو الذي ابتدأنا به الجملة. Jina la kwanza, ismu ya kwanza katika kila jumla tuliyoitaja hapo ndiyo iliyotumika kuanza ile jumla, kuanza ile sentence. Fahuwa lidhalika yusamma mubtada'an, kwa sababu hiyo huitwa mubtada, mubtada'an. Wa idha wada'na isba'ana ala al-ism ath-thani fi kulli jumlatin فأخفيناه عن نظرنا وقرأنا هكذا: التفاحة، الصورة، الجري. Kisha akasema ikiwa utaweka kidole katika kila jina la pili ukafunika, ikawa huoni kile kilichofuata baada ya jina la kwanza, ikawa utasoma kwa namna hii: التفاحة، الصورة، الجري. فإننا نتحير, katika hali kama hii tutachanganyikiwa. Atufahatu tuelewa ni tunda la tufaha, lina nini? As-suratu, picha ina nini? Aljariyu, kukimbia kuna nini? Tutachanganyikiwa. Ni kama mtu akwambie atufahatu, akamwambia naam, ni tunda hilo tulijua, lina nini? Atufahatu, mchanganya yule mtu haelewi kuendelea nini. Fa innana natahayyaru wa nas'alu anfusana, tujiuliza nafsi zetu, ma sha'nu tufaha wa ma sha'nu sura wa ma sha'nu aljari, yani kuna nini katika ile tufaha ama hiyo picha ama huko kukimbia, kuna nini yake? Kuna jambo gani kubwa ndani yake? Walakinna idha rafa'na isba'ana wa qara'na hakadha, lakini ukiondoa kile kidole ukasoma hivi: at-tufahatu hulwatun, as-suratu jamilatun, al-jaryu mufidun, istafadna faidatan tamma. Katika hali kama hii, sentensi hii imetupa faida iliyokamilika. Kwa hivyo tumeelewa at-tufaha hulwatun, kuwa la kusudiwa tufaha ni tamu, wasuratu jamilatun, picha ni nzuri, aljariyu mufidun, kukimbia kuna faida ndani yake. Kwa hivyo tumepata faida tamu. Walladhi afadana huwa al-ismu athani fi kulli jumlatin, Na iliyotupa faida ya kuelewa ile sentensi ni jina la pili katika kila sentensi. Wa huwa alladhi akhbarana bihalawati at-tufaha wa jamali as-sura wa ifadati al-jari. Na ile au lile jina la pili pale ndio lililotupa habari sisi. Sikiza vizuri, ndio lililotupa nini? Habari kuwa kuna utamu katika nini? Tufaha, na uzuri katika ile picha, na faida katika kukimbia. Walidhalika yusamma alismu athani khabaran, imeitwa khabar kwa sababu ndio inaotupa nini? Habari. وإذا تأملنا آخر كل اسم من الاسمين في كل جملة من الجمل السابقة وجدناه مرفوعا. Ukitaamali vizuri mwisho wa kila moja katika majina haya mawili katika kila jumla, katika hizi jumla tutangulia, utapata kuwa jumla zote hizi ni marfua, yani mwisho kuna nini? Kuna dhamma. Mwisho kuna dhamma. Tumeelewana hapo? طيب، القواعد. المبتدا اسم مرفوع في أول الجملة. Mubtada ni ism, jina, marfu'un na rafa ambao ni dhamma, na kile kinachokuja kwa niaba ya dhamma ambayo hata kujua baadaye. Kwa sasa tushike kwa nini ni dhamma, sababu ndio mfano uliopewa. Na pia huja mwanzo wa jumla, mwanzo wa sentensi, ndio mubtada. Al-khabaru ismun marfu'un yukawwinu ma'a al-mubtada jumlatan mufidatan. Na khabar ni ism pia marfu', ikikusanywa pamoja na mubtada ndio yatupa nini? Sentensi iliyo na faida ndani yake inayoeleweka. طيب، الجملة الفعلية. قال الأمثلة: لمع البرق، عوى الذئب، يسقط الثلج، يشتد البرد، اقطف الوردة، خذ الكتاب. البحث. نعرف مما تقدم أن كل مثال من الأمثلة السابقة يسمى جملة مفيدة. Tumeelewa kulingana na yale tulotanguliza kuyasoma huko nyuma, kwa kila mfano katika hii mifano tuliyoipiga hapa juu ni jumla mufida, ni jumla ambayo ina faida ndani yake, bimaana anayesikiliza hahitaji kuuliza zaidi ya kile anachokisikiliza, ameelewa. Li'annahu tarkibun yufidu as-sami'a faidatan tamma, kwa sababu ni mkusanyiko wa matamshi na maneno ambayo humfaidisha msikilizaji faida iliyotimia. وإذا تأملنا هذه الجمل وجدنا كل واحدة منها مركبة من فعل وفاعل. Na ukitizama vizuri hizi jumla utakuta ni jumla ambazo zimekusanya kila mmoja wake na kujengewa na kitendo na mtenda, fi'il na fa'il. ولأن كل جملة من هذه الجمل مبدوءة بفعل. Na pia ukitizama utakuta kwa kila jumla katika hizi jumla tulizozitaja imeanza mwanzo na kutaja nini? Fi'l, kitendo. Lamaa ni fi'lu fi'l madhi. Awa pia ni fi'l madhi. Lamaa albarqu, albarqu itakuwa nini? Ni fa'il. Awa adhibu, adhibu itakuwa nini? Ni fa'il. Kwa hivyo kila jumla imeanza na nini? Na fi'l. ولأن كل جملة من هذه الجمل مبدوءة بفعل تسمى جملة فعلية. Jumla yoyote ambayo yaanza na fi'l hujulikana kwa jina kama aljumlatu alfi'liya. Alqawaid. Kullu jumlatin Tatarakabu min fi'lin wa fa'il tusamma jumlatan fi'liyya. Kila sentensi ambayo ndani yake imejengewa na fi'l na fa'il huitwa jumla fi'liya, ni jumla fi'liya ambayo ndani yake kuna nini? Kuna fi'l, kuna kitendo kimetajwa. Qala aljumlatu alismiyya. Al-amthila: الدار واسعة، الجو معتدل، الغبار ثائر، الشارع مزدحم، الطريق ضيقة، الفأرة مختبئة. البحث. الأمثلة السابقة كلها جمل مفيدة. Hii mifano tulitangulia hapo kuitaja yote ni sentensi, tena ni jumal mufida, bimaana yampa yule msikilizaji faida iliyotimia. Wa kullu wahidatin minha murakkabatun min ismaini, na kila mojawapo hapa katika hizi sentensi imejengewa na majina mawili. Awaluha mubtada wa thani khabar. Ya kwanza ni mubtada, ya pili ni khabar. ولأن كل جملة من هذه الجمل مبدوءة باسم تسمى جملة ismiyah. Na kwa kuwa kila jumla katika hizi jumal imeanza na ism, basi jina lake itakuwa nini? Jumla ismiya. Na huku nyuma tulisoma kuwa katika jumla fi'liya, ولأن كل جملة من هذه الجمل مبدوءة بفعل تسمى جملة فعلية. Kwa kuwa kila sentensi imeanza na nini? Na fi'l, na kitendo, basi itakuwa ni jumla fi'liya. Na huku imeanza na ism, itaitwa jumla ismiya. Kwa hivyo qaida ya huku, kullu jumlatin tatarakkabu min mubtada'in wa khabarin tusamma jumlatan ismiya. Kwa hivyo kila jumla ambayo imejengewa mubtada na khabar itaitwa jumla ismiya. Tumeelewana? نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.